Ambapo yule mshindi wa taifa Odongo Lwanga alishinda mechi zake tatu, wakati tena kina Cadet na wenzake katika yale mashindano ya dunia yaliyoingia katika wiki yake ya pili. Odongo bwana, mwanafunzi katika darasa la 8 kwa shule ya msingi ya Consolata, alimtandika huyu bwana Daniel Savarov kutoka Georgia katika mechi ya kwanza kabla ya tena kumbandua Talib Mohamed kutoka pale Barbados. Hata hivyo alipoteza kwa Joaquim Florita kabla ya kurejea tena kwa ukali na kumtandika Baron Burech kutoka kule Thailand. Mkenya mwingine Samuel Wanjala yeye pia alipata sare katika mechi yake dhidi ya Denis Lebedix kutoka kule Bulgaria, na katika upande wa kina dada Amy Mutua aliandikisha sare dhidi ya Maria Silva kutoka Brazil. Mkenya mwingine Loris Minange alipoteza dhidi ya Nivodita Suyal kutoka Uskoti, na mashindano hayo yatakamilika Agosti 30. Kenya imeingia ama imewakilishwa na wachezaji 30 katika dimba hilo, na vile vile lina wadhamini ambao wanahakikisha mchezo huu wa sataranji unakuwa hasa kwa chipukizo wasiozidi umri wa miaka 14. Tusikie wanazungumziaje ushindi huo.
Game is tough. One challenge I find is keeping my time in check. Today the games now I've gone to like a higher, you can see like the tournament is in categories now. I've gone to like the highest category with some of the best players. So now the game was really tough and I lost on time.
It's tough, but I can manage.
So far the competition is going very well, but it's very tough because we are facing very tough competition from the world's best players, the world's best youth players from the best countries in the world. And it's been very tough, but we are trying to catch up. The biggest lesson here is about speed, because this is a speed tournament. The games are very fast because the players are only getting 10 minutes per game. So they have to play very fast. They have to bring all the experience and knowledge to the board in a very short time. So that is the main challenge we are having, because most of the other players have been playing this kind of competition for longer.
Kutoka hapo sasa tunaangazia mchezo mwingine tofauti, mchezo mtamu tena wa kuvutia ni ule wa ulengaji shabaha. Timu ya Kenya inaendelea kufanya